Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini Tanzania TAKUKURU mkoani Mwanza imewafikisha mahakamani watumishi 16 wa halmashauri ya Sengerema wanaotuhumiwa kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 87 za mapato ya ndani. Watumishi hao walifikishwa mahakamani leo Juni 3 mwaka 2024 mbele ya Hakimu Mwandamizi Mfawidhi wa wilaya ya Sengerema Evod Kisoka na kusomewa mashtaka na mwanasheria mwandamizi wa Takukuru Moses Malewo. Hata hivyo, washtakiwa hao wamekana mashtaka na wako nje kwa dhamana. Malewo amedai upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na itatajwa tena Juni 19 na 26 ya mwaka 2024.
Naitwa Moses Malewo, ni wakili mwandamizi au mwanasheria mwandamizi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 3 mwezi wa 6 2024 tulikuwa na kesi 16 zinazowahusu watumishi mbalimbali wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema, na kesi hizi zinahusu ubadhirifu wa fedha zilizokusanywa. Kuna watumishi mbalimbali ambao walipewa dhamana ya kukusanya mapato ya halmashauri ya wilaya Sengerema, lakini baada ya kukusanya mapato hayo wameyatumia kwa manufaa yao binafsi. Kiasi cha fedha ni zaidi ya milioni 87 ambazo wamezifanyia ubadhirifu, na hawa watumishi mbalimbali ambao nimesema zaidi ya 16 tumeshawafikisha mahakamani, na leo wamesomewa mashtaka mbalimbali yakiwemo mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia kifungu cha 28 ambacho kinahusu ubadhirifu, ufujaji na ubadhirifu. Washtakiwa hao wote wamesomewa mashtaka hao na wote wako nje kwa dhamana na wanaendelea na taratibu nyingine.
Umesema wamefuja pesa kwa njia gani sasa, ufafanua kidogo?
Hawa watumishi wa halmashauri walikuwa wanakusanya fedha za halmashauri, mapato ya halmashauri kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya halmashauri. Kwa mfano, kuna maafisa samaki kwa maana ya fisheries officers ambao walikuwa wanakusanya mapato kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini yale mapato waliokusanya waliyatumia badala ya kuingiza kwenye akaunti za halmashauri ya wilaya Sengerema, wameyatumia kwa manufaa yao binafsi. Wamechezea posi kwa sababu anakabidhiwa posi mashine kwa ajili ya kukusanya mapato. Sasa wengine hawachezei posi, wanakusanya lakini badala ya kuingiza, kwa sababu sheria au memoranda ya fedha za halmashauri zinataka ukikusanya zile fedha unatakiwa ziwasilishe kwenye akaunti za halmashauri siku moja baada ya kuzikusanya ama kesho yake. Lakini wengine walikusanya hawakuwasilisha kwenye akaunti za halmashauri na wamekaa nazo, wengine wamezitumia kwa manufaa yao zaidi ya miaka miwili, mitatu, minne. Kwa hiyo ndio ubadhirifu tunaosemea. Kesi imeahirishwa kwa sababu ni wengi, kuna ambao watafikishwa tena tarehe 19 mwezi huu wa 6, lakini wengine tarehe 25 mwezi wa 6 2024. Kesi hizi 14 zote zimeangukia kwenye sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200, imefanywa marejeo mwaka 2022. 16 na wote wanaangukia kwenye sheria ya uhujumu uchumi, kwa maana kwamba wanashtakiwa na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini vile vifungu vinasomwa pamoja na sheria ya uhujumu uchumi. Wakipatikana na hatia iko wazi kwamba zitachukuliwa hatua mbalimbali, lakini wakishapatikana na hatia, sheria iko wazi kwamba hawastahili kuendelea kuwa watumishi. Wito wangu mimi ninatoa tu wito kwa watumishi wa halmashauri na watu mbalimbali wanaopewa dhamana na halmashauri kwa ajili ya kukusanya mapato ya halmashauri, wazingatie sheria, kanuni na taratibu zinazowaongoza katika kukusanya mapato. Wasijihusishe na vitendo vya rushwa. Wafanye kazi kwa uadilifu na waweze kuwasilisha kile wanachokusanya kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Labda pengine la mwisho, kama TAKUKURU unatoa tahadhari gani kwa wananchi ambao wamekuwa na watumishi ambao wamekuwa na tabia kama hizi? Hapo nikimaanisha kwamba utuambie sasa kwamba hii ni kama nakuelekeza kwamba utoe tahadhari kwamba sisi kama TAKUKURU tuko kazini, ndio hicho ambacho nakimaanisha.
Sisi kama TAKUKURU tunaendelea kuwafanyia kazi wale watumishi wasiokuwa waadilifu, wale wanaofanya ubadhirifu wa fedha mbalimbali za umma. Tunaendelea kuwafanyia kazi, na kama mnavyoona leo tumewafikisha hao 16. Kwa hiyo wakitokea wengine ambao wanahusika kwenye ubadhirifu, basi tutaendelea kuwafikisha mahakamani na tutaendelea kuwachukulia hatua za kisheria.